Nitazungumzia amani na niliwahi kuzungumza katika bunge la mwaka 2020. Ikitokea vita, walioathirika ni walemavu, wanawake na wazee na wagonjwa. Maanake ukishakuwa mzee tayari unarudi katika ulemavu. Kuna wengine wamepata stroke, wako hospitalini, hawezi kutembea. Je, ataiweza hii vita? Lakini vile vile nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, unaposikia vita, kuirudisha amani tena inakuwa ngumu. Nchi zote ambazo zimeingia kwenye vita wanaitafuta amani, hawajui wataipatia wapi. Kwa mfano leo Gaza, watu wamekatika viungo, watu wamekufa, watu wamebomolewa majumba yao, watu wanaishi katika maisha ambayo ya huzuni. Unafikiri watakuwa na furaha tena? Wamefiwa na watoto wao na wapendwa wao na ndugu zao, basi na wamekuwa ni wanazungumza marehemu, marehemu, marehemu. Je, unaitamani hiyo hali? Na Mwenyezi Mungu katika siku ya leo wamekuja viongozi wetu wa dini wazidi kuiombea serikali ingie katika amani. Bila amani hamna kilimo, mtalima mlimi. Bila amani hakuna uchumi, mtachimba madini ya mchimbi. Leo Kongo kuna dhahabu, lakini nchi imekuwa kimaskini kwa ajili ya hakuna amani. Sawa sio sawa? Lakini leo hapa nawaambia hao unaowaona ni wapiga kura wetu. Kwa vile nitazungumzia kwanza amani hii, tutakosa kilimo, tutakosa chakula, tutakosa uchumi. Bila amani hakuna maendeleo. Na sisi katika haki ya ujana maendeleo, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kwa hawa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa DC, utaamini hapa kuna Tembo Warriors, hawa watu wake mama ni watoto wa Samia Suluhu Hassan. Tembo Warriors wamefika mpaka World Cup hawa, sawa sio sawa?
Sisi kama serikali, sisi kama Ilala, na pia na salamu ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, tutawalinda sana, tutawalinda sana, na yule atakayewagusa cha mtema kuni atakiona. Jitokezeni tarehe 29 mkapige kura, mnalindwa na serikali yenu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, itawalinda masaa yote. Ndugu zangu, wasiojua siri ya ulinzi wetu, niwafumbulie siri. Siri ya kusimamia ulinzi wa taifa letu iko kuanzia ngazi ya mtaa. Uongo kweli? Iko kuanzia ngazi ya wapi? Kule kuna wenyeviti wa serikali za nini? Kule wapo. Mahala popote ukipiga kura, nenda kafanyaje? Kafanye biashara. Awi ukimaliza kupiga kura, nenda katafute riziki yako. Niwashukuruni, mmejitoa, mmetengeneza utaratibu wa leo kuja kumwombea dua rais wetu na nchi yetu. Asanteni sana. Jambo kubwa ambalo sisi wengi ambao na tunahitaji visaidizi hatugundui kwamba na sisi tunahitaji visaidizi, na sisi tuna wajibu wa kuwatengenezea visaidizi wenzetu ili na wao wafanye kama sisi. Mama yangu hapa, ukienda jikoni kwake Mama Ulida anaweza akatembea na basikeli yake akapika bila kitu. Uongo kweli? Kwa sababu ana visaidizi. Hivyo ni wajibu wetu sisi kutengeneza nini? Visaidizi. Na kiongozi atakayesimamia hili, upatikanaji wa visaidizi, upatikanaji wa mikopo, ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana.
Sisi tumeandaa hivyo kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu na kuwaombea viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aweze tena kushika gurudumu hili na aweze kuwa na amani njema na afya njema. Lakini Mheshimiwa, dua hii pia ni kwa ajili yetu sote tuliopo hapa. Kwa hiyo tunaposema amani ya nchi nzima, tunamaanisha kwamba ni pamoja na sisi tuliopo hapa na wale walioko majumbani. Hatuwezi kufika watu wote hapa.
Amani inategemea sana sana kwetu kwa ujumla, lakini waathirika wakubwa pindi amani inapokuwa haipo Ni hao wenzetu ambao wana ulemavu, watoto yatima, vilema, vipofu. Kwa hiyo jambo kubwa sana Watanzania ambalo ninawaombeni sana, tupendane na Oktoba 29 twende tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani. Tume ya Uchaguzi yenyewe ndio imepewa jukumu la kuchakata na kutoa matokeo.